Manju.
Okay, wakati majaji wanapiga hesabu, nasema kitu kifuatacho. Leo kuna asiyekubali kushindwa wanasema sio mshindani. Wanangu wamejichosha kuwapikisha hapa mlipo. Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Kabla ya kuendelea, naomba niwatambulishe bendi ambayo ni miongoni mwa bendi ambazo kubwa sana jijini Dar es Salaam, Talent Band, ambayo makuu yake yako Kisuma Temeke, inayoongozwa na mzee wa Dodoo. Leo kwa mara ya kwanza kanaambia siitwi mzee wa Dodoo. Dodoo wakati nakunywa pombe. Kena aliniambia usiseme, lakini kwa sababu nia yake ilikuwa ni njema naisema. Anaitwa mtumishi kuanzia leo. Pombe kaachana nayo. Director Hussein Jumbe, karibu ndani ya klabu ya leo. Hebu tuimbie kidogo wakusikilize. Nachechemea hiyo.
Maneno mabaya na wengine watatangaza nimeaga dunia na saluku
La gharama walinichenia kwa mapenzi yake Jalali nachechemea. Pigeni makofi Hussein Jumbe, mtumishi huyo. Fadhili Musafi Mnara, kiongozi pia solo mwimbaji. Naomba imba kidogo basi, na we mwimbaji vile vile. Hebu tupe microphone kidogo kama unaweza.
Akisharudi huko unisalimie we.
Okay, asante sana. Anayefuata ni Darwesh Saidi, mpiga bass. Darwesh huyu hapa bwana, yuko karibu na mimi. Hebu nipe kidogo. Tumpige makofi tafadhali. Hali kadhalika George Mbata anapiga kinanda na solo. Kama mnamkumbuka, Aisha anajua. Msimu wa kwanza kabla ya leo alikuwa ni miongoni mwa majaji. George Mbata ni mwanamuziki. Okay. Sawa sawa. Kinanda mbona sijakuona unapiga? Utakuja baadaye. Steven Burukulu kwenye drum. Hebu nipe snare. Asante. Ringo Robeti naye pia anapiga solo na kuimba. Tuanze kwenye kuimba. Solo zitapigwa hapa. Ringo, nipe kitu kimoja.
Umeniacha njia panda na shangaa, umeniacha Kisuma na shangaa.
Huyo ni Ringo Robeti. Sasa anawatambulisha Profesa Mashati ambaye ni fundi mitambo. Hebu nionyeshe maneno. Profesa Mashati. Jumbe. Okay. Expedito Mapambo mwimbaji. Hebu nipe kidogo nyimbo za Mbilia Bel au Mpongolandu. Hebu jaribu kidogo.
Mwenzenu mimi najuta, balaa gani ilonipata mimi.
Ah, ngoja basi, ngoja kidogo. Huo wimbo umepigwa na Jambo Survivors, mwimbaji akiwa Mlasi Feruzi Nyoka Kigoma. Hebu tende. Naombeni keyboard mpe kidogo dada. Tuendelee. Maproso.
Mwenzenu mimi najuta, balaa gani ilonipata mimi. Nilikuwa naye mchumba wangu Maproso, aliniahidi utafunga ndoa ya fadhali, mapumziko yetu wikendi Mombasa, shopping ya harusi itakuwa London. Sasa miezi 6 simuoni.
Okay, asante asante. Asante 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 asante. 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 Tutarejea na wewe utaimba huo wimbo wakati majaji bado wanapiga hesabu zao. Mwinshehe Hukurasi, fundi mitambo, yuko wapi? Ametoka. Roja Yanga. Naomba na dereva ambao analeta hapa Hojaranga, naomba nikuone hapa huko. Yupo. Kabla ya kuendelea, majaji wakati wanamaliza, mzee wa Dodoo njoo kwanza. Unajua mimi tamka maneno ambayo ameniambia sirini, watu wanashindwa kunielewa. Kwa nini unasema vitu ambavyo mwenyewe hatujamsikia? Kwanza waambie, angalia ile kamera ile pale.
Kwa nini umekataa neno mzee wa Dodo? Hebu zungumza mwenyewe, sema kwa nini umekataa.
Jina hili la mzee wa Dodo nililipata nilipochukuliwa na Chama cha Mapinduzi chini ya marehemu Captain John Komba kwenda kuliongoza kundi la Toti Tanzania One Theatre Toti kwa upande wa bendi. Sasa kwa bahati mbaya nilikuwa napata muda mdogo sana wa kuperform kwa sababu Toti ina vipengele vingi.
Weka mbali. Hivyo hivyo, hapo hapo hapo.
Toti ina vipengele vingi.
Hapo hapo.
Kuna taarabu, kwaya, maigizo. Kwa hiyo tulikuwa tunajikuta bendi tunapiga mwisho aidha nyimbo moja au nisimbe kabisa. Kwa hiyo mimi muda mrefu sana unanikuta kaunta na kurabia. Nikaipa jina Dodo. Ukisikia Dodo ujue ni bia ya Kilimanjaro. Yeah.
Ulikuwa na Isa na Afrika Kusini ya?
Mpaka nikapewa jina mzee wa Dodo kwa sababu muda wote mimi nilikuwa tila lila.
Tila lila.
Tila lila.
Lakini ukiwa tila lila unaimba zaidi kuliko ukiwa msafi.
Kweli eh?
Naamini hivyo.
Lakini sasa nimeamua kuitwa, naitwa mtumishi wa watu baada ya kuachana na mambo haya.
Sasa kwa nini unaitwa mtumishi? Unamtumikia nani? Unamtumikia nani?
Na watumikia watu.
Hivyo eh?
Ndio.
Okay. Umeimba wimbo wa kwanza unaitwa Uchungu Moyoni.
La uchungu moyoni.
Wimbo wa pili umeimba, naomba wakati majaji wanakamilisha, lebe niseme Jumbe ulitokewa na mkasa.
Kweli.
Mungu sio Athumani.
Kweli.
Jumbe, kuna wakati uliugua. Mimi na wewe tuko karibu sana, sitaki kuambia watazamaji hapa.
Kweli.
Lakini kuna wakati watu walijua wewe unaondoka, wakachanga hela, wakanunua jeneza, wakalipeleka Temeke kwamba siku kifa jeneza lako hili.
Na sio swala kwamba walichanga pesa wakaleta Temeke siku ukifa.
Lakini
Wakatangaza kabisa nimekufa na maandalizi ya mazishi yakafanyika.
umekufa. Sasa Mungu sio Athumani, mpaka leo uko hai.